Kuna watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi kwa kujifanya askari polisi. Ya kwamba inadaiwa mnamo tarehe 13 mwezi huu mwaka huu majira ya saa 9 za jioni huko maeneo ya Shakani yaliyopo wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi, askari polisi wakiwa doria katika maeneo hayo walipata taarifa kutoka kwa raia wema kuwa kuna watu wawili ambao wanajifanya kuwa ni askari polisi wanapita katika maeneo ya huko, hasa kwenye maeneo yanayosadikiwa watu wanajihusisha na uuzaji wa pombe haramu ya gongo, na kuwakamata na kuwaomba fedha ili waweze kuwasaidia tuhuma hizo. Katika ufuatiliaji wa taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata watu hao wawili ambao walitambulikana kwa majina ya Mohamed Ali Mnyambo mwenye miaka 44, huyu ni Msukuma na mkazi wa kwa Aliamsha, na mwingine ni Othman Juma Othman miaka 30, Mshirazi wa Amani. Na watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na gari yenye namba za usajili Z956 DZ aina ya Karina, na pia walikutwa wakiwa na radio call ya mkononi waliokuwa wanaitumia kama chombo chao cha mawasiliano. Na baada ya watuhumiwa hao kukamatwa, ya jeshi la polisi pia lilifanya mahojiano yao na kwa upekuzi, na katika upekuzi huo mtuhumiwa Othman Juma Othman alikutwa pia na sare au kofia inayodhaniwa kuwa ni ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo vitu hivyo walivyokuta navyo, anavyosema radio call ni hii hapa, radio call hii ya mkononi ambao walikutwa nayo hawa watuhumiwa waliojifanya ni askari polisi. Lakini vile vile kofia inayodhaniwa kuwa ni ya jeshi la wananchi, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ni hii hapa. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano na watuhumiwa hao ambao wanajihusisha na vitendo hivyo vya kitapeli na kujifanya ni watumishi wa umma wa jeshi la polisi Tanzania.